Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, I am before you. Glorify your name, magnify your name because of your goodness. Asante Baba yangu kwa sababu ya vyenye ulivyo mkuu. Asante kwa sababu ya utukufu wa mwanao Yesu. Na kushukuru kwa sababu ya msikilizaji na anayenitazama. Baba yangu kamtazame na macho ya huruma. Katika jina la Yesu naomba takushukuru. Siku ya leo tuko na neno ambalo ni himizo katika wakati huu wa msimu wa Christmas, msimu huu wa Easter, ya kwamba I want to teach about how Jesus defeated the enemy, ya kwamba Yesu alimshinda shetani kwa njia gani? Shetani alimshinda Yesu kwa sababu ya njia ya msalaba. How can you defeat Jesus Christ? How can you defeat the enemy, Satan? Ya kwamba the Bible says that Jesus took every sins. He took everything into the cross. Alichukua yote na akaweka msalabani. Na saa hii anafanya ishara zake kwa sababu yeye ndiye Mungu. Maandiko, I want to teach about how to defeat the serpent ambaye ni shetani katika maisha yetu. Tukiangalia katika history, the title of our topic today is Jesus Defeats Our Enemy. And tunaweza ulizana ya kwamba who is this enemy? This story began in heaven. Ya kwamba wakati ya defeat ya Yesu, wakati defeat ya shetani ilianza mbinguni. Na inasema ya kwamba Biblia ya kwamba the angels were worshiping the most high God. Ya kwamba malaika walikuwa wanaabudu Mungu aliye juu mbinguni. Ya kwamba hebu sikia conversation. Ya kwamba look at what the mighty has modeled. A universe of suns and stars. What great power he has. Ya kwamba alikuwa na nguvu mingi huyu Mungu wakati kulianza the defeat of Satan. Aya, Lucifer ni jina yake shetani, ya kwamba alikuwa anaitwa Lucifer kwa wakati ule alikuwa mbinguni, ya kwamba Satan alikuwa anaitwa Lucifer, the most beautiful, oh yes, of the chief's angels. Alikuwa Lucifer means the most beautiful of the chief's angels. Turn away worshiping the Almighty, ya kwamba aligeuka na akaweza kugeuza in the worshiping of the Most High God. How ni vyenye ni kwa njia gani aliweza kugeuka? Tunaangalia, why should he get all the glory? Look, I am beautiful. I will raise my throne above the stars of God. I will make myself to be like the Most High. In the book of Isaiah 14 verses 13, 14 to 14, ya kwamba inasema ya kwamba shetani alijiangalia akaona ya kwamba yeye ndiye ako na he was very beautiful, ya kwamba alionekana juu alikuwa the next to the King of King, oh Lord Jesus, oh Lord God Almighty, ya kwamba he was the second to be beautiful. Tukiangalia in the book of Isaiah 14 inatuonyesha ya kwamba hii urembo wa Lucifer venye ulikuwa, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa the most beautiful, na hiyo ndio alijitazama akaona ya kwamba anaweza geuza serikali ya mbinguni. Hebu imagine the most beautiful. Na watu wanasemaga ya kwamba shetani ndiye the ugly one, ya kwamba yeye ndiye ambaye aliye na uchafu mwingi. Biblia inaniambia kwamba he was very beautiful.
Kwa hivyo ukitafuta shetani kwa uangele, jua huyo sio shetani. Kwa nini watu wanamfuata? Wanamfuata kwa sababu he is very beautiful. Eh? Wanamfuataga kama angekuwa angry, hata kwa nyumba yako hakuna mtu anaweza taka kitu ambacho ni angry. Hata watu wanapooa wanaoanga kitu ambayo ni beautiful, kwa sababu macho ya mwanadamu imeumbwa kutazama vitu beautiful na kuzitamani. Ya kwamba in the book of Isaiah 14:13 inasema ya kwamba the Bible says in the book of in Isaiah 14 verses 13 ya kwamba you are determined to climb up to heaven and to place your throne above the highest star. You thought you would sit like a king on the mountain in the north where the gods assemble. You said you would climb to the top of the cloud and be like the Almighty. But instead you have been brought down to the deepest pit, part of the world of the dead. Oh Jesus. Ya kwamba shetani alikuwa anafikiria yeye ndiye anaweza wekwa mahala pake, mahala pa juu, lakini alijikuta ya kwamba yeye amewekwa chini to the deepest place in the mighty name of Jesus. Ya kwamba listen, Lucifer rebelling against our beloved Maker. Aya, so what? Angels are powerful and intelligent. We can get cloud without God. Haya, huyo ni shetani anawaza vyenye anaweza kalia katika ile kiti. Oh Jesus. Wakati mwingine unaweza kuwa unafikiria ya kwamba kunayo jambo unaweza fanya ushinde Mungu, na ndio anasemaga yeye ndiye the most high God. Na ukiangalia katika uumbaji inaonyesha ya kwamba Mungu ndiye mkuu. Katika uumbaji inaonyeshana ya kwamba Mungu ndiye the most high God. Oh Jesus. Shetani akatamani, shetani akafikiria na akawaza mambo ya kukalia katika kiti ambacho kilikuwa mahala pa juu, lakini ole wako, ole wake, kwa sababu kuliko kukalia mahala pale aliwekwa duniani na akatolewa katika utukufu wa juu mbinguni. Oh Jesus. May God have mercy. Wakati tunafanya ishara za mwovu shetani, tunafanyanga shetani akuwe na utukufu. Wakati tunafanyanga ishara za yule mwovu, we make this Lucifer to have power. But when we do according to the will of God, we embrace the name of God in everything that we do. Tunafanyaga ufalme wa mbinguni ukawe kwa wingi. Mungu akawabariki. Tutaendelea katika hiyo session nyingine hivi karibuni. Baba awabariki na watende wema katika jina la Yesu Kristo, na wabariki na msikatende kulingana na yule Lucifer mwenye anataka, katika jina la Yesu.